Kigoma, mwisho wa reli ndio hapa. Kigoma ni miongoni mwa mikoa ambayo ina historia kubwa sana katika taifa letu la Tanzania, lakini pia ongezeko la idadi ya watu kwa mkoa wa Kigoma limekuwa ni sehemu ya huduma mbalimbali ambazo serikali wanazileta hapa Kigoma. Kigoma ina zaidi ya watu milioni 2 kwa ujumla wake. Lakini kuna wilaya inaitwa Kasulu. Kati ya wilaya sita ambazo zipo mkoani Kigoma, Kasulu ni miongoni mwa wilaya ambayo inaongoza kwa idadi ya watu. Unataja zaidi ya watu 700,000 kwa sensa ya mwaka 2022 kwa wilaya hii moja tu ya Kasulu ambayo ina halmashauri mbili. Halmashauri ya mji unataja zaidi ya watu 200,000, lakini pia vile vile vijijini huku kwa maana zaidi ya watu 500,000 ambao kimsingi wanajumuisha watu 700,000 kwa halmashauri zaidi ya hao 700,000 kwa wilaya hii ya Kasulu. Sasa basi, moja swali ambalo najiuliza, kwa nini hii ni wilaya ambayo inaongoza kuwa na idadi kubwa sana ya watu? Ninaye hapa mkuu wa wilaya ya Kasulu, Mheshimiwa Amini Kanali Isack Antony Mwakisu ambaye yeye atatueleza kinaga ubaga. Waswahili wanasema atatueleza paruanja. Kanal, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana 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 na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi inaendelea.
Kazi inaendelea. Kasulu ni njema?
Kasulu ni njema na iko shwari, usalama uko vizuri, wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujipatia kipato.
Kasulu ni eneo ambalo linapakana na nchi ikiwemo Burundi, lakini pia vile vile Kasulu ni eneo ambalo tunasema ni kati ya malango ambayo yanakutanisha nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwenye usalama wake, kulinda eneo kama hili, changamoto kubwa ipo wapi hasa ukiwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama?
Changamoto zipo nyingi za kiusalama ambazo unaweza kuziweka katika wilaya ya Kasulu. Mojawapo ikiwa ni swala la mipaka. Mipaka yetu ni mikubwa kidogo, kwa sababu ukiangalia mipaka ya nchi hasa kwenye wilaya yangu ya Kasulu ni mpana na iko mingi, kuna vipenyo vingi ambavyo watu wanaweza wakapita. Lakini pia katika wilaya ya Kasulu hakuna ile official entry. Official entry iliyoko katika mkoa huu ambayo imepakana na Kasulu ni ile ya Manyovu. Kabla ya Manyovu kabla ya Buhigwe kuwepo ilikuwa ni wilaya moja ya Kasulu. Baadaye ikagawanyika ile wilaya ile tarafa ikapata wilaya yake ambayo ndio inaitwa Buhigwe sasa hivi. Sasa imebaki na entry point. Sasa ukiangalia kipenyo umbali wa kutoka kule kwenye pale kwenye entry point mpaka kuja kufika huku kwenye eneo la Kasulu ni eneo takribani left zaidi ya kilomita karibu 100. Sasa mtu wakati mwingine anaona shida kupita kule, anaamua kujipenyeza kule anakoona kwamba yeye inamsaidia. Sasa hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunapambana nayo katika wilaya. Sasa serikali kwa kutumia vyombo vya usalama inafanya hizo kazi, lakini pia kwa kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba wanatusaidia ku identify kwamba huyu mtu kwa kweli huyu hatumjui vizuri, kwa hiyo tunafanya naye kazi, tunamripotia, tunamkamata, tunamweka sehemu anayotakikana, tena anajieleza vizuri. Sisi hatutaki, sio kwamba hatutaki wageni, tunataka wageni, lakini tunataka wageni ambao wanaingia kisawasawa. Lakini Kasulu pia ni eneo peke yake ambalo lina kambi la wakimbizi ambayo ni kubwa sana, inaitwa Nyarugusu. Sasa Nyarugusu asilimia kubwa ya watu walioko mle ndani wametoka nchi jirani. Sasa upo uwezekano wale nchi jirani kwenda wale ndugu zao kuja huku kuja kwa salimia. Maana inasema inawezekana kwa sababu mipaka wanaweza kapenyeza huko akaingia. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto ambazo tunapambana nazo kuhakikisha kwamba eneo hili linakaa sawa sawa, kwa maana kwamba usalama utamalaki.
Moja kitu ambacho kimenifanya nijiulize maswali mengi ni kutokana na idadi ya watu wa Kasulu. Kati ya wilaya sita za Kigoma, Kasulu inaongoza kuwa na idadi ya watu wengi zaidi. Najiuliza maswali mengi, idadi ya watu hii wengi, kwa sababu wakati napita pita nimekutana na mama ambaye ana miaka 34 lakini tayari ana watoto 9, 10. Nikasema hii ni Kasulu. Nikakutana tena na mtu nikamuuliza, akaniambia hiko mbona ni kitu cha kawaida. Hii imekaaje Mheshimiwa DC?
Ndugu mtangazaji, nimecheka kidogo kwa sababu ile swala bwana lipo kubwa kidogo.
Taka yani sio shida swala la kula. Kwa hiyo ni watu wanakuwa na nguvu, kwa hiyo kazi zinafanyika vizuri. Kwa hiyo uzalishaji wa watoto inakuwa ni kubwa kidogo, na ndio maana tulikwambia sasa hivi tunaelekea kwenye 3 kwa ile birth rate, ha? Sasa hiyo ni kubwa kidogo. Lakini sio hilo tu ambalo linafanya wananchi watu wawe wengi hapa. Wilaya ya Kasulu ina ardhi ambayo ni very fertile. Asilimia kubwa ya watu pia wanatoka huko wanakotokea kwenye mikoa tofauti tofauti, wanakuja Kasulu kwa ajili ya kujipatia kufanya shughuli za kilimo, lakini pia kufanya uchungaji, si machungo sio, mifugo kufuga na nini. Kama nilivyosema mwanzo kwamba Kasulu inategemea biashara, kilimo, alafu mifugo na vitu kadha wa kadha. Sasa hivyo vitu vyote vina attract watu. Lakini pia Kasulu ni center of excellence ya mkoa mzima wa Kigoma. Ukisema biashara una maana unataja Kasulu.
Kabisa.
Unataja Kasulu kwa sababu ndipo hapa hata maduka makubwa ya kujumua, wanatoka watu sehemu tofauti tofauti wanakuja kujumua hapa Kasulu na kupeleka kule. Sasa huo mchakato huo wote wa watu umechangiza sana kuongeza idadi kubwa ya watu Kasulu. Na ndio maana utakuta kwa sensa ya 2022 Kasulu tuna watu 776,080. Ni watu wengi sana. Mikoa mingine unaweza kukuta hii ndio mkoa mzima, lakini ni wilaya moja na ndio wilaya peke yake katika mkoa wa Kigoma ambayo ina. Ndio maana hata nafikiri kwa mawazo yangu peke yangu, serikali imeona umuhimu sana wa kuwekeza hapa miundombinu mingi ili watu wakae, kwa sababu watu wanaongezeka, wako wengi kwa kiasi kikubwa sana. Sawa.
Sawa sawa. Haya maneno ya Mheshimiwa DC kutokana na uzuri wa Kasulu na namna ambavyo hata uwekezaji umefanyika hapa. Kwa hiyo mwingiliano wa watu kutamani kuja hapa ni jambo la kawaida, pamoja na vitu vingine, sababu za kibiolojia. Bwana Farhan ana watoto 10 huku ni jambo la kawaida kabisa. Sasa sijui nyinyi mnasubiri nini?
Sasa nyie kama vijana bwana, mnaamua kutembea na tamu ya moyo wenu viunoni, mnajua wenyewe. Lakini sisi huko tunaendeleza kazi, tunajaza dunia.
Vijana msitembee na utamu wenu kwenye viuno, dunia ijae hii. Ndivyo ambavyo tumepata maagizo. Mheshimiwa DC, pengine kama una cha mwisho cha kumalizia.
Cha mwisho nawashukuru sana kwa kuja, lakini pia kwa kuona nini kinachoendelea katika wilaya yetu na hasa shughuli zile ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amefungua pochi na kuonekana kuweka miundombinu mingi sana ya Kasulu katika wilaya yetu. Kwa kweli ninashukuru sana Mheshimiwa Rais katika hilo, kwa sababu miundombinu iliyoko hapa sasa ndio inavutia watu wengi sana. Sasa hivi inavutia watu wengi sana, na ninaamini tutakapokuja sensa nyingine tutakuwa na watu wa kutosha kabisa hapa. Lakini pia ninaomba sana, statement yangu ya mwisho, naomba wawekezaji wote popote walipo duniani waje awangaze macho Kasulu. Huku tutawapa maeneo ya kufanyia kazi. Tunahitaji uwekezaji. Miundombinu yetu iko sawa sawa, barabara iko sawa, umeme mkubwa sasa tunapata, maji ndo haya mliokuwa naangalia. Kwa hiyo kila kitu facilities ziko sawa sawa. Kwa hiyo naamini kabisa mtu akiwekeza hela zake hataweza kujuta na zitamletea matokeo mema yenye kuleta tija katika alichofikiria.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya, Kanali Isaac Mwakisu, mkuu wa wilaya ya Kasulu, ameeleza mengi, tija kubwa, pamoja na kwamba idadi ya watu wapo wengi, lakini uzalishaji na pesa kubwa wa kimaamuzi, kwa maana ya idadi ya watu. Idadi hii ya watu ndio inaleta maamuzi, pengine lipi liende lipi lisiende, lakini mwisho wa siku tija kubwa inaonekana kwenye kukua kiuchumi zaidi kwa wilaya ya Kasulu, lakini kwa mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Ndugu zangu wa Central, hayo ni yale machache ambayo hii leo nimetamani hapa ni Kasulu. Mimi ni wenu Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo, endelea kusalia na Clouds TV.